Kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Yaani ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa. Umeona eh? Kuna mtu anaitwa The Lily Siala sijui. Au kudate na mtu ambaye umemzidi kipato. Bro, kila siku atakuwa anahisi you are doing this kwa sababu hivi, you are doing this kwa sababu hivi, you are doing this kwa sababu. Mtu anashindwa kuwa mwanaume, kuwa gentleman hata kama hauna, behave as a man. Eh? Lakini sio kila kitu kidogo, oh because una hela, because mimi sina hiki, because mimi sina kile. Nyota yangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti kukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe te Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri. Nimekukosea. Na ndio eh? Au basi tuache wote tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh walipi. Mpaka dakika sasa mtu oh sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia. Paka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu, naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro ni
Zako wote. That's me. Professor. Jiandaa kisaikolojia. Nilijua kabisa kisaikolojia najiandaa. Najua kwa sababu akili yako ndogo utakimbilia. Umeenda kujililisha kwa Simba. Simba hawezi kudeti na uchafu takataka kama hizo. Unataka kwenda kugombanisha watu tu. Mnafiki mkubwa wewe. Oh, Diamond, ni ananiambia ananipenda sana. Yani ananiambia yani eti ni No man. Simba hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo. Acha, acha, acha. Acha kugombanisha watu. Na nimeongea unataka kuleta mambo ya Wasafi. Acha. Acha kugombanisha watu. Unatembea na watu wote, unafanyaje? Wakina nani? Wewe si unaenda kwa wakina Santos zako wote. Nilijua kabisa kisaikolo. Unatongozwa na umeenda kuna siku umelewa pale nyumbani kwa ukaanza kumfuata, unamfuata Simba eti kike kike kike, oh, eti oh, unajilegeza legeza. Sema sasa huyu vipi? Tuma Onesimo, Onesimo toa takataka hiyo. Uongo kataa. Toa. Siwezi kufanya ujinga kwa mdogo wangu Lukamba. Wakatoa takataka. Wakafukuza, akaanza kumzamia Mzava. Mzava, Alisi Mzava yule director. Alisi Mzava. Mzava nakupenda kita. Mzava apendage wanawake wembamba. Mifupa. Hiyo ni kwa sababu nyie ni watu ambao mnaloga sana. Ndio maana mnajikuta mtu unaweza kujikuta umeinanishwa kichwa, ume fall in love, baadaye ukija kugunduka unaona kabisa ndo haya, ndo haya, ndo haya yanayotokea. Mimi sijawahi kukaa nikaongea baya la mwanamke wangu yeyote ambaye nimeachana naye. Unatongozwa na umeenda, kuna siku umelewa pale nyumbani kwa ukaanza kumfuata, unamfuata Simba eti kike kike kike, oh, eti oh, unajilegeza legeza. Sema bao tu. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi Simba hata tungeshia demu mmoja wala hatuwezi kugombana.
Maana sio mara ya kwanza. Kama hujui. Ndio maana anasema yani wewe haujui vitu my friend. Yani haujui. Mimi na vitu nikikufunulia mafaili ndio utajua kumbe yule mwamba yule kumbe alikuwa mwamba. Kama ulikuwa unahisi ndio maana mimi nilikuwa naweza kuishi na wewe. Nilikuwa najua kabisa mimi mwenyewe na kusnitch. Najua kabisa wewe snitch mwenyewe. Nilikuwa najua kucheza na najua. Ndio maana nilikuwa hivi, unamjua mke wako mwenyewe, unaelewa, unajua kabisa bao tu. Alalo chooni mimi nikakubali. Mke atoke hapa aende Dubai akakae mwezi mzima. Hajui kani anafanya modeling gani, modeling yenyewe hamna yoyote. Inaonekana inafanyika pale. Yoyote, modeling ipi, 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 modeling ipi? Hakuna. Hamna kazi, hamna nini. Santos unasemaje hapa? Baba, tunapigiwa sana simu, kwa hiyo tunakosa vitu sana. Funguka chapo huku. Umeelewa? Hakuna. Guys, hawa masnitch. Ukiishi na mtu akikuletea usnitch, mletee usnitch. Akileta sio hiki na hiki analeta hiki. I see you unstoppable pendeza my baby. Alalo chooni mimi nikakubali. Mke atoke hapa aende Dubai akakae mwezi mzima. Hajui kani anafanya modeling gani, modeling yenyewe hamna yoyote. Inaonekana inafanyika pale. Yoyote, modeling ipi, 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 modeling ipi? Hakuna. Hamna kazi, hamna nini. Santos unasemaje hapa? Baba, tunapigiwa sana simu, kwa hiyo tunakosa vitu sana. Funguka chapo huku. Umeelewa? Hicho snitch. Guys, ni mambo ni mengi. Diva the boss anasema maliza, nataka kwenda kwenye kipindi. Sawa dada yangu. Mkiwa mna swali lingine, mna kitu chochote mnahisi kama nimesahau, niambieni. Nimevurugwa vibaya sana. Mimi ni baba. Baba nikitaka niwaambie kitu. Mimi ni baba na watoto watatu. Imran, Gian, Star. Wote wanakuwa. Mmoja na miaka 6, mwingine na miaka 3, 4, mwingine na miaka 3. Hao wote ni watoto. Wananiita baba. Na mimi pia na watu ambao wananiheshimu. Mimi pia ni mwanaume wa mtu. Mnaelewa? Mimi pia ni mme wa mtu. Mimi pia snitch. Guys, ni mambo ni wakwe. Mimi pia na familia inaniheshimu. Leo haiwezi kukaa ikakubali eti kila siku nakuwa naambiwa kashfa mbaya mbaya tu, kashfa mbaya mbaya, nasema vibaya, nasema vibaya, nakubali tu. No. Kama na wewe inakuuma, na mimi inaniuma vile vile. Nimewahifadhi sana wazazi na waheshimu, sijawahi kuvunjia heshima. Japo najua walini snitch. Niliwaheshimu sana. Walinizunguka. Wanajua kabisa wanafanya kitu gani na walikuwa nakusupport. Wananizunguka tu, nazungukwa tu. Nikienda kulalamika kumbe najicholesha. Kwa hiyo ukiwa unaongea uwe una kumbukumbu ya kukumbuka kwamba na mimi kuna mengi nayajua. Hapa nimefungua ni madogo sana. Wakwe, mimi pia na familia inaniheshimu. Na hadi na chat na evidence za kila namna. Kila chumba ulichokuwa unaingia. Putapote zote ulizofanya. Even kulala hata na hey, guys, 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 kuna vitu vibaya sana vinaendelea kwenye hii dunia.
Watoto wetu hawa, dada zetu watakuja kufa vibaya. Yaani watakuja kufa vibaya kwa sababu vitu wanavyovifanya, wanafanya vitu vya kipumbavu sana guys. Wanafanya vitu vya kijinga sana guys. Yaani wako lazima walale na wanyama kwa ajili ya hela. Hawezi kukaa akajua eti utu wa mtu, eti wakasema eti wathamini hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. No man. Kuna watoto unaweza kufikiri ni watoto, kumbe ni mashetani. Wanajua vitu hivi. Yangu tumekaa kaa pale napiga jicho hivi. Eh bwana, mzee wa daddy mie watu haonekani. Nikaona huu mchongo sasa. Chobingo hivi naona basi sioni kitu. Mara jamaa kumbe kameingia toilet. Kwanza ni umeme umerudi eh? Ah, asante sana umeme TANESCO. Umeme sasa umerudi. Nilikuwa naambiwa kidogo kwamba umeme umerudi. Narudi kwenye point. Narudi kwenye point. Naomba niwashie hapa ni kakaa pale ndugu yangu. Ndugu yangu. Tumekaa kaa pale. Ndugu yangu. Tumekaa kaa pale. Baba nikwambie na wewe Mange Kimavi wewe. Gari nishauza muda. Unanisikia wewe Mange wewe? Huyu mwanamke usokoga na nyama, usokoga na nini? Mimi mwenyewe na vitu vyako vingi sana. Umeelewa? Ni bora ungetulia tu kabisa kwa sababu ile gari mimi ni muda mrefu sana nimeiuza. Nimeweka pale. Kwa hiyo mimi kama gari iliiti ndio imeiti inajulikana. Kwa mtu kama hata alipaki alishindwa kufanya service, alifanya kitu gani? Huyo ni yeye, sio mimi tena. Mimi sidili huko tena. Mimi nishatoka. Kwa hiyo wewe kuaga tu na wewe tulia. Kwa sababu wewe mwenyewe una yako mengi tu ambayo yanakupa stress kila siku. Wewe hapo ungekuwa ni mtu wa maana wewe leo wewe hapo. Sio unahangaika. Ndugu yangu, tusitake kuanza kuingiza masuala.